Naam, waligani mfaji wangu wa Fety Media, it's another beautiful time nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So tutahakikisha kadri ya uwezo wetu, kadri tuwezavyo kukuletea zile habari kubwa kuliko kutoka hapa kwetu, kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo tuna prepare for you my friend, wherever you are. Tunakupenda sana, kisha umesha subscribe na kutani on notification. Tuko na habari za michezo humo ndani, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine moto moto. Bila kusahau siasa pia tutakuwa na kugusia gusia, ili na mdau wa masuala ya siasa upate kupata kile kitu chako ambacho uta feel proud kuwa na sisi Fety Media. Cha muhimu muda wote nakumbusha kusubscribe na kutana on notification kwa ajili ya kuendelea kujipatia mahabari moto moto kutoka kwetu. We love you so much. So tuungane pamoja kuanzia saa hii hapa mpaka pale mwisho kupata kujua ni kipi hicho ambacho nimekuleteni mezani kwenu kwa siku hii ya leo. So ni kukaa kusubiri kipi ni kipi na kuanza kususia taratibu kabisa na maji yako mazuri kabisa pale. Mambo yanazidi kuwa freshi balabala kabisa. Bana, ni issue hapa ya ndugu yetu bana Marioo. Goma lake limezidi kuwa goma bwana. Marioo kapokelewa kwa ukubwa zaidi. Marioo anazidi kuwa umiza kichwa kwa wasanii wengi Tanzania, kwa sababu ile top 3 ya kumweka si Diamond, si Harmonize na Alikiba, naona kama inakwenda kufa kutokana na ushindani mkubwa wa wasanii. Vijana wadogo wanakuja kwa kasi sana, wamewekeza katika uandishi mzuri, wamewekeza katika kufanya promotion katika ngoma zao, distributors wanazingatia vilivyo kusambaza ngoma zao huko nje, lakini bila kusahau wanazidi kupata mashow mbalimbali bila kuchagua wapi ni wapi, mradi wanapata pesa iliyo halali ya mziki wao, basi wanakwenda kupiga na mambo mengine yazidi kuendelea. Bana, mtu mzima Marioo baada ya kutoa ngoma yake Ulikuwa Wapi kipindi na nyanya, so vitu fulani hivi ambavyo watu wameona vimeimbwa afu viko in reality, umeona? So akaamua wamsupport bwana. As you know, mziki pia wa kibongo bongo wa Kenya wanaosikiza sana, wabongo ndo usiseme, Waganda ndo ui. Kwa hiyo tunakuwa tunazidi kukimbiza kwa namna hiyo na kupata support kubwa kutoka nchi za East Africa na nchi za jirani pia ambazo zinakuwa zina appreciate mziki wetu. Lakini pia kuna wale diaspora ambao wanaishi nchi za nje huko na wenyewe wanazidi kuhakikisha wana support mziki wao wa nyumbani kwa namna moja au nyingine kwa kustream katika digital platform huko na kuendelea kudownload kali ya uwezo wao. As you know, kwa upande wa diaspora kule wao ni kawaida kwenda kustream live kutokana na internet na vitu vingine kama hivyo. Kununua mziki wao is simple kuliko wa bongo. Bora naona aende yani akadownload au aende YouTube, lakini hizi digital platform hizi mara si ujiunge kwa email, unakuwa ni masuala fulani ambayo hayafagili na hayawezi. Lakini ndio kitu ambacho pia kinaongeza impact kubwa kwa wao katika mziki wao na kuhakikisha wanazidi kufanya kazi nzuri, maproducer wakali wanawatumia ili mradi kufika katika zile ndoto zao ambazo wanawishi kufika huko juu. Bana, mtu mzima Marioo ameshika nambari 1 trending ngoma yake hiyo, na ni ngoma ambayo imesikilizwa kwa muda mchache, lakini ukiangalia viewers pia ni viewers wengi, imagine milioni 6 kwa wiki. Kama sio wiki basi ni yani hata mwezi bado haujafika, kama ni wiki mbili na nusu fulani au wiki moja na nusu, ngoma limekuwa na viewers milioni 6. Can you imagine? Yani wiki mbili na nusu au wiki mbili tu viewers milioni 6. Katika wenzangu wale wa YouTube basi mtajua kiasi gani cha mtonyo kinaweza kaa kimeingia hapo. So vitu ni vikubwa, ni vizuri, wasanii wanazidi kuhakikisha kwamba hawalali muda wote, wanasugua vichwa, tufanye vipi, tuibue kipi, mambo yazidi kuwa mambo, basi wahakikishe mambo yanazidi kuwa freshi balida balabala kabisa. So tumeona pale ndugu yetu anazidi kukimbiza huko YouTube na kaposti kuonyesha ku appreciate ile support ya watu ambao wanamsupport kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, especially Tanzania, kwa sababu amekuwa na yeye toka anajitafuta anaanza mpaka hapo alipofika. Japokuwa vita ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wake, lakini mwisho wa siku kama upambana nayo, anakuambia usiache tatizo au changamoto na kukimbia changamoto. Cha msingi upambana nalo, solve and then go ahead pale ambako ulikuwa umeishia. So tumeona pia ameimprove long kwamba watu ambao walikuwa wanataka aanguke waone anapotea, mwisho wa siku anazidi kuzalilika, kwa sababu kama nakumbuka way back kidogo ilikuwa na fununu kwamba Diamond alimtaka, lakini baadaye kukataa. Basi kuna figisu figisu zikaanza, kwa sababu unajua Diamond ni number 1 in Tanzania. Kwa hiyo deal lolote mtu ambaye anaweza akataka kulitoa kwa wasanii wa Tanzania lazima atapitia kwanza pesa, sababu ni mtu ambaye anaaminika. Kwa hiyo kama ulikuwa umekofishana naye, leo dini kama deal anakuwa kama analimute hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakutana navyo sana tu wasanii wetu wachanga, wasanii wetu wengine kwa ambao wanaonekana hawana utimu na timu fulani, kwa wanakutana nazo sana. Lakini ndugu yetu Marioo akaamua apige moyo konde, azidi kupambana na kuwekeza nguvu kubwa katika mziki wake, akiamini ndio utamvisha, utamtajirisha, utamfanya aishi maisha mazuri na familia yake. Sasa hivi tunaona ana binti mkali bwana Paula pale, na amebarikiwa mtoto wa kike Amara, mjengo mkali, mamake amtupia mjengo mkali, wako wanafurahi. So ni vitu fulani ambavyo they feel proud na mziki wao, licha kwamba vita ilikuwa kubwa, lakini mwisho wa siku wamepambana na battle, mwisho wa siku wanafurahia maisha yao. Lakini kubwa kuliko pale chini tunamwona naye Chino Wanaman anakuja kwa moto sana. Ukiangalia goma la ndugu yetu huyo ni wiki mbili ina viewers hao milioni 60, milioni 6, lakini ndugu yetu Chino goma lina siku kama 3-4 hivi kaliachia. Tunakuja kama mazombi humo ndani akimshikisha Dogo Sergeant, Dogo ambaye naye amepitia mishale mingi sana baada ya yale ambayo alikuwa ameendelea kuelekea kwa Dogo Paten, lakini mwisho wa siku amekuja kuimprove kwamba kuna maisha baada ya yote, so we have to forget and focus kwenye mziki wangu, focus kwenye talent yangu, kunipush na mimi nifike sehemu ambayo nitajivunia, pengine nitakuja kujutia kile kitu ambacho nilikuwa nimemfanyia mwenzangu. And hopefully hata sasa hivi anajutia why yeye alifanya vile, kutokana na mazila ambayo alikutana nayo hapo kati. Unajua wabongo wana wakiamua ya kwao huwa hawashindwi kabisa, wakiamua kukutenga na kutupa kabisa bila kuangalia hata kwa jicho la mara ya pili au kwa jicho la tatu kwa namna moja au nyingine. So tumeona Chino Wanaman featuring Dogo Sergeant pale. Mambo yazidi kuwa moto kama mazombi, goma linazidi kuchanja mbuga na watu wamezidi kuliona, hili ni bonge la goma, kwa sababu Chino alikuwa ametoa ngoma yake hapo na Msauzi, lakini mwisho wa siku goma alikwenda kama alivyoenda ili la ndugu yetu ambaye amemshikisha Dogo Sergeant hapo kati. Sasa sijui naye ndo anapita na upepo wa madogo au ndio ile support kama mdogo wangu alikuwa amekutupa, sasa kutokana na yale makosa ambayo umefanya, don't do it again, fanya ngoma, I'm supporting you, twende mjini. Umeona? So tumeona comeback yao imezidi kuwa kubwa kinoma noma, na watu wengi wanambeza Chino why ngoma iende kwenye akaunti yake, na wakati Dogo naye ana akaunti yake. If kweli unataka kumsupport kipaji chake, kwa nini goma uweke kwenye upande wako wewe? So ni vitu ambavyo vinazidi kuendelea huko, na watu wamezidi kuonyesha kwamba wakiendelea kukubali talent ya Dogo kwamba anafanya vizuri, lakini katika kufanya vizuri, unajua mbongo hawezi akakusifia tu kwamba anafanya vizuri, lazima akuletee vitu kibao ili kuhakikisha kwamba akupe challenge. You don't have to relax, lazima kuna muda akili iume kadhaa, lazima uumize kichwa. Chino akajibu, bwana, mimi namsupport mdogo wangu na kwa asilimia zote ambazo zitapatikana kupitia ngoma hii katika akaunti yangu. Kuna mikataba ambayo tumesign, so nitahakikisha ile percent ambayo ana deserve kupata ata deserve kupata. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho we never know, pengine Dogo ndo akaamua baada ya kupata nafasi ile kumwambia bwana Chino, mimi naomba tufanye tu ngoma, masuala ya malipo mimi siyataki, wewe nipeleke mjini na mimi niingie nifanye goma, mwisho wa siku tuwe katika level za kina Sergeant, I mean kina Dogo Paten ambao walikuwa ni marafiki before, lakini mwisho wa siku kutokana na vurumai hapa na pale urafiki kwao umeisha hivyo, kila mtu yuko upande wake, wamebaki kutupiana madogo. Tuna kwa upande wa ndugu yetu Dogo Paten ndo kabisa kalewa sasa hivi superstar, basi mwenzie anamwona kama chu, yani anamuona kama kinyau tu, hamna cha kumfanya wala cha kumtisha. So vitu ambavyo vimeendelea huko, na sisi tutakuwa tunahakikisha tunakuletea one by one hapa Fety Media. Tunakupenda sana mpaka wakati mwingine, bye bye.